Shalom. Katika somo lililopita la nafasi juu ya nafasi ya mtu na Mungu katika kumwabudu, kuna swali liliibuka kwamba mwili ambao ni hekalu la Mungu au nyumba ya Mungu ni yule aliyemwamini. Nataka nijibu kwa kifupi kwamba mwili wa mtu yoyote ambaye yu hai ni nyumba ya Mungu, sawa sana maandiko. Ukisoma Mwanzo 1:26, Biblia inasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Mungu akamfanya mtu mume na mtu mke. Lakini ukisoma pia Yeremia 32 mstari wa 27, neno la Mungu linasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Anazungumzia tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Sio wote waliookoka, sio wote walioamini. Wewe ukiwa na mwili unarifaa baki kule kwenye uumbaji. Mungu alikuumba kwa gharama, kwa mfano wake na kwa sura yake. Kwa hiyo ndani yako alichokuwa anatafuta ni ibada, ndani yako alichokuwa anatafuta ni makazi. Lakini pia ukisoma kwenye kitabu cha Warumi 1 mstari ule wa 24, neno la Mungu linasema, Warumi 1 mstari wa 24 linasema, kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao wafuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Kwa hiyo unapoendelea kusoma anasema watu wakageuza matumizi ya miili yao, wanawake wakageuza na wanaume wakageuza. Kusoma Warumi 1 mstari inayoendelea mbele. Kwa hiyo maamuzi ya mtu binafsi kugeuza matumizi ya mwili wake, hilo ndio linasababisha kuwa na matumizi tofauti na kusudi la Mungu. Lakini kusudi la Mungu kukupa mwili na uwe hai ni ili Mungu apate makazi kwako. Kwa hiyo ni wewe kuamua unafanya matumizi gani, lakini matumizi yenye maana, yenye utukufu kwa Mungu, yenye faida kwa maisha yako ni kufanya yale yaliyo mapenzi ya Mungu, na ndani ya moyo wako kuwe na nafasi ya ibada ili kujenga mahusiano na Mungu. Na ingelikuwa hivyo watu wote ambao tuko hai tungelitumia miili yetu kwa matumizi mema, utukufu wa Mungu ungekuja kuishi kwetu. Kwa kuwa hakuna matendo maovu, kwa kuwa hakuna hatia, kwa kuwa hakuna mabaya kwenye ulimwengu huu, kwa sababu Mungu angekaa na kaa ndani yetu. Kwa mtu na mtu unapokutana kuna uungu unakutana. Kwa kungekuwa na maisha ambayo ni maisha ambayo ni kama nusu peponi, nusu mbinguni tukiwa duniani. Na ndio maana kila siku Mungu ana nia na ana shauku na anatamani kila mtu aliye hai ndani ya moyo wake awe na roho wa Mungu, afanye ibada, ajenge mahusiano na Mungu. Nafikiri leo nimelijibu. Na maandiko mengine utasoma kwenye Luka 3 mstari wa 6, Biblia inasema na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu. Alikuwa anahubiri Yohana Mbatizaji, habari anamwandaa Yesu kuja kuhubiri. Kwa hiyo Yohana Mbatizaji anasema na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu. Mwili unazungumzwa. Sasa ndio maana ukiona roho wa Mungu, roho ikiondolewa ndani ya mtu, hata huo mwili hauna thamani tena. Hata hivyo wale watu ambao wanaweza kukaa karibu na huyo mtu hawezi kaa naye karibu. Kwa hiyo Mungu anatamani atumie mwili wako. Mungu akubariki sana. Ufikirie sana matumizi ya mwili wako yana utukufu kwa Mungu, yana faida kwa Mungu au kwa shetani. Usije ukawa umepewa matumizi ya mwili na shetani, ili hali anayemiliki mwili ni Mungu na aliyeumba mwili ni Mungu. Mungu akusaidie, neema yake ingie ndani yako, badilisha matumizi ya mwili wako yawe kumpendeza Mungu. Shalom shalom, Mungu akubariki sana.